No, nane pale katikati, nataka nimsahau. Wa katikati yule kiungo wetu nani? Lambe wa katikati kiungo. Umpati? Nitajie wewe yule wa katikati, watu walimuimba sana yule Yusuf Kagoma. Ya, lakini Simba umeiona imecheza mpira mzuri na tukiweza kuchukua pointi 3 na magoli 4. Tumeenda kileleni tukiongoza ligi na pia tukiongoza kwa idadi ya magoli. Yaani tunaongoza vitu vyote. Tunaongoza ligi na pia tunaongoza kwa kufunga magoli mengi katika ligi kuu. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana, lakini pia nimpe pongezi Jean Charles Ahoua, Mchina wa kwanza kucheza ligi ya Tanzania. Leo akifikisha goli lake la 5 na akiwa na assist 4, amehusika kwenye magoli 9. Ni mchezaji bora ambaye anaenda kuchukua katika ligi yetu ya Tanzania. Ile ni mali, ile ni hatari. Yaani unapoambiwa MVP kutoka Ivory Coast hawajakosea. So unamleta MVP kutoka taifa tofauti, afu anakuja hapa anakuja kusugua benchi. Tumemaanisha viongozi wametuletea MVP kweli, MVP sahihi. Lakini MVP wa Tanzania mpaka sasa ana assist 1, ana goli 1. Unaona utofauti wa MVP wa Tanzania na MVP wa Ivory Coast. MVP wa Tanzania umjui? Si Aziz Ki. Ana goli 1, ana assist 1. Lakini MVP wa Ivory Coast, MVP wa Ivory Coast ana MVP wa Ivory Coast ana assist 4, ana magoli 5. Je, huyo ni mchezaji wa aina gani? Maana leo ameondoka akiwa na magoli 2. Sasa siku ya leo huyo anaitwa Mchina, Mchina wa kwanza kucheza ligi ya Tanzania. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana ndugu yangu. Kwa hiyo binafsi wana Simba tujipongeze kwa ujumla. Tumetoa ushirikiano kwa viongozi, tumetoa ushirikiano kwa kila idara na tuendelee kutoa ushirikiano. Naamini ligi kuu ni mazoezi yetu ya kuelekea shirikisho. Naendelea kurudia kama nilivyosema msimu ulioisha. Ligi kuu ni mazoezi yetu ya kuelekea kuchukua kombe la shirikisho barani Afrika. Na leo walijionea KMC walipambana, walikaza ili mradi wapate angalau hata sare, lakini wameshindwa. Leo tumeona baba mwenye nyumba na mpangaji nani zaidi. Na siku zote watu wanajua mpangaji ni mtu aliochoka maisha. Mpangaji ni mtu ambaye anajitozelesha kwenye maisha. Anaonekana kwamba ana pesa na ndio maana amepanga. Leo mwenye nyumba hapa leo tunamwachia pesa ya kufanya usafi wa miezi 3. Sio kulipa kodi ya nyumba. Tunamwachia hela ya kufanya usafi miezi 3. Yaani mzee binafsi, tunamwachia hela ya kufanya kazi miezi 3. Yaani kuonyesha kwamba Simba ni bora zaidi ya ubora. Hao ndugu zetu siku ya kesho kama unahitaji kwenda uwanjani kuangalia mpira siku ya kesho, ukiwa mzee usiende Chamazi. Ukiwa mzee kesho usiende Chamazi. Baki nyumbani kwako, utazalilika. Wazee wote kesho wanasachiwa. Wazee wote kesho wanasachiwa. Wazee wote kesho wanasachiwa. Ukijiona una mvi usikanyage Chamazi. Unajua unaenda kuzalilika. Sawa? Ukiwa na mvi kesho Chamazi usikanyage. Unajua kwa nini? Timu inayoongoza kwa ushirikina Tanzania. Timu inayoongoza kwa ushirikina Tanzania ni Young African. Mpaka sasa washapigwa faini ya milioni 13. Sawa? Na bado mchezo wa Chamazi ule uliopita na Azam pia kuna lungu linakuja. Kwa hiyo binafsi ukiwa mzee siku ya kesho na kuomba ukiwa mwana Simba na kuomba chonde chonde usikanyage Chamazi. Unasachiwa mpaka boxer. Hawawezi kurudi. Hawawezi kurudi. Walichokifanya leo, wazee wao tuliwakamata hapa. Leo wazee wao mchana tuliwakamata. Wanaloga mchana kweupe hapa hapa. Tumewakamata na tumewatia lock up. Hapa tuliwakamata wale wazee wao. Wao nimewaambia wameloga, wamemsaidia mwenye nyumba, lakini nyumba tumeichukua, nyumba tumeichukua rasmi siku ya leo. Si ndio Simba, si ndio mnyama mkali katika Tanzania. Hatubahatishi, tunafanya shughuli yetu. Kwa hiyo kesho tutakuwa kule. Leo wameweka kamera zao hapa. Kesho na si kamera zetu zitakuwa wapi? Zitakuwa Chamazi. Kwa hiyo siku ya kesho wana Simba wote kamera zetu ziwe Chamazi siku ya kesho. Huo ndio mpira wa Simba Sports Club. Leo wachezaji muhimu, lakini tumepata matokeo. Kwa hiyo binafsi niwaambie wana Simba tuwe pamoja, tuendelee kushirikiana na timu yetu.